Ali mtaalam, mimi napenda kumuita hivyo, ni mwalimu wa JKT Queens ambaye miongoni mwa walimu ambao mimi nawakubali sana. Mwalimu, heshima yako kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Hongera kwanza kwa mchezo mzuri leo dhidi ya TS Queens ambao umemalizika kwa ushindi wa magoli 6-0.
Tumeshinda goli 7-0. Nashukuru.
7-0.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wamepambana, nilichoagiza wamekifanyia kazi ndio tumpata matokeo goli 7.
Ndio.
Na hicho ndio kitu ambacho nitegemea. Ingawa tumekosa nafasi nyingi za wazi, mategemeo yangu kushinda kuanzia goli 10 kwenda mbele, kwa sababu tulikuwa na mchezaji ambaye anafukuzia kupata kiatu cha ufungaji bora Sumaya Sumani, ingawa mechi nyingi hajacheza. Kwa hiyo ile yetu sisi tulikuwa tunapambana tuhakikishe fatiki yetu yule apate japo kiatu. Tumekosa ubingwa, apate japo kiatu.
Ndio. Kaonekana kuwa bora sana katika mchezo wa leo, alifunga magoli 5 na 6. Kwa jicho langu mimi la kitaalamu niliona tu nilikuwa goli, lakini sijui kwa waamuzi. Unafikiri kwa kuwa majeruhi majeruhi pamemfanya asichukue kiatu cha ufungaji bora?
Ya majeruhi ndo amemkosti, amejeruhi amemkosti, lakini mchezaji ambaye ana quality kabisa ya kuwa mfungaji bora, anapambana, hajacheza mechi nyingi lakini tayari amekuwa kwenye ubingwa wa kuchukua kiatu.
Anafikisha goli la 29 kama.
29, ametoka mbali, amepambana. Ni mchezaji ambaye ukimpa maelekezo anafanyia kazi, unamtreni mazoezini, unampa maagizo, anafanyia kazi kwenye mechi, anapata matokeo.
Ndio.
Anapata matokeo. Hata kuna mechi tulicheza kule Njombe alifunga goli 6 mwenyewe, alikosa goli nyingi za wazi. Yaani kiasi kwamba ni mchezaji ambaye unajua anatafuta kitu fulani.
Unakomtaja Ali Ali au unakotaja timu yake ya JKT Queens, watu wamezoea kwenye kuwania ubingwa mara mbili mfululizo ilikuwa inachukua, lakini sasa hivi haijachukua ubingwa, haijachukua labda tunasema katika zile mbio za mfungaji bora, maanake unaweza ukatoa labda Mwalala, Fatuma Mustafa, lakini Kuchiozi, kwa maana mnaishika ile chati, lakini sasa hivi haijakuwa hivyo. Labda unafikiri ni nini changamoto sana?
Changamoto ya kwanza msimu huu nilikuwa na kikosi sio kipana, kikosi changu kilikuwa kidogo. Ukijumuisha kikosi kidogo tukapata majeruhi. Angalia kama Fatuma Mustafa ambaye alifunga goli 20, hajacheza mechi nyingi, amecheza mechi 6, amefunga goli 20. Tokea hapa amekuwa majeruhi. Laiti angekuwa yeye yupo hajawa majeruhi mpaka saizi kiatu kingekuwa cha kwake. Haya, huyu Stumai mwenyewe amepambana saizi anafunga goli 29. Mechi karibu 6 7 hajacheza kwa ajili ya majeruhi. Angekuwa mzima tunahakikisha angepata kiatu. Kwa hiyo kikosi changu kidogo, afu vile vile unakuta anapata majeruhi wachezaji na wategemea hiyo kina kosti, ndio kitu ambacho kimefanya tujapata ubingwa.
Ndio. Target yako sasa ni nini? Maana yake umesema ulikuwa hauna kikosi kipana, kwa maana msimu unaokuja tutarajie nini? Kwa maana usajili watu ama hawa hawa utaendelea kuamini na kuondoka nao?
Mimi lengo langu kama mwalimu kusajili, lakini kumbuka hii ni timu ya taasisi. Kwa hiyo nawafikishia viongozi, panapokuwa mnapatikana na chance ya kusajili tutasajili. Isipopatikana timu yetu si taasisi, tutawatumia vijana kuhakikisha tunapambana. Kikubwa sio kuna majeruhi, wakiwa wazima na uhakika hata hao waliopo wanaweza kutetea ubingwa, hawana shida kabisa, wakapambana timu ikachukua ubingwa.
Ndio, vijana wako 6 sasa wamejumuishwa katika timu ya taifa, una nini cha kuwaambia sasa?
Naombea tu waende timu ya taifa wasiwakilishe, waende wakacheze, wakapata nafasi. Hata mwalimu ninavyokaa siku moja kuangalia kwenye TV nione vijana wanapambana. Kile walichokifanyia kazi kwenye timu, kwenye klabu ya JKT Queen, wakaongeze na mwalimu Shime pale atacho hapa timu ya taifa, wakafanya vizuri zaidi, ili hata wanavyorudi kwenye klabu tena tupate kuongoza pale walipoishia, tuendelee nao kuhakikisha msimu huu unaanza wafanye vizuri zaidi.
Shukrani mwalimu Ali Ali na kila la heri.
Okay, nashukuru sana.
Kijana wangu bwana kutoka.
Haya.